ZAYLISSA, mambo?
Poa.
Mbona umepoa hivyo?
Tumefungwa
Ngapi ngapi?
6-0.
Lakini ZAYLISSA, mimi nataka kufahamu hivi miemko ya mpira ulikuwa nao toka zamani au ndo sasa hivi?
Eh. Napenda mi mpira.
Mbona mimi sijawahi kusikia kama ukiwa ni mtu ambaye unapenda sana mpira.
Napenda.
Nimekuona muda mrefu umekaa kiuzuni, ni mpira kweli kweli au kuna jingine?
Nimechoka tu.
Na nini?
Nimechoka, nimeshangilia, nimefanyaje kwa nimechoka.
Kwa kweli basi pole kwanza kwa kufungwa, lakini hongera pia kwa kushangilia.
Asante.
ZAYLISSA, nakuona umekuwa msichana mrembo. Kiukweli kwenye ukweli tuseme umekuwa msichana mrembo mrembo kweli kweli. Hebu nipe kwanza siri kidogo.
Kutunzwa.
Eh? Na bwana nani?
Bwana nani? Na mume wangu.
Unajua kutunzwa kuna aina nyingi. Kuna kutunzwa tu mtu anatunzwa, anaikiwa pale, anaikiwa chakula, anakula basi. Unatunzwaje?
Natunzwa vyote.
Unaweza ukavitaja hata vitatu.
Wewe jua tu natunzwa.
Hebu niambie ZAYLISSA, sasa hivi mnakaribia mwaka?
Bado.
Ni miezi mingapi?
Miezi 8.
Miezi 8. Kwa ina maana bado miezi miwili mwaka.
Miwili, miezi 4.
Miezi 4 mwaka. Ndoa ikoje, tamu chungu?
Tamu.
Kuna siku nimeona clip ya Manara akielezea, anasema mke wangu ana wivu kweli kweli. Yaani mpaka akamwambia Lamata mke wangu ana wivu. Hii iko vipi?
Of course na wivu, kwani siwe na wivu kwa mume wangu? Hata yeye ana wivu kwangu.
Amesema ni kitu ambacho jamani naomba mnisaidie, ni mke wangu kuwa na wivu.
Ana enjoy pia naamini wivu wangu. Sababu anaona anapendwa ya.
Unampenda.
Of course.
Kuna ile sasa hivi mmetimiza miezi 8, kuna wale watu wa chokochoko walikuwa wanasema miezi 3 haifiki, 4 haifiki, huu wa 8. Yaani bado miezi 4 mwaka. Unawaambiaje wale vizabizabina?
Sina cha kuambia.
Unawaambia?
Sina cha kuambia.
Kuna watu wengine walifikiri kwamba labda ZAYLISSA akiolewa akaolewa na Manara basi na mambo ya jua kali ataachana nayo.
Hapana, kwa nini niache? Amenikuta niko huku na hawezi kuniachisha kwa sababu ndo kazi yangu na anaijua.
Na kwenye kabla ya kuwa na Manara, ZAYLISSA ulikuwa timu gani wewe?
No comments. Mimi si mwananchi jamani.
Ulikuwa Yanga kweli?
Mimi mwananchi.
Kuna comment waga unazijibu kwenye Instagram, kuna watu wanajiulizaga hivi huyu ni ZAYLISSA au kuna mtu amemshikia simu? Yale majibu kwanza unayatoa wapi?
Si mtu namjibu vile alivyokuuliza.
Watu wanasema wewe ukitaka majibu ya Kiswahili bwana, hebu muandikie vibaya ZAYLISSA.
Hamna, kawaida tu.
Haya, kila mtu anamwombea dua mtu, kila kitu anamwombea heri, na watu wanaombea heri wanapoingia kwenye ndoa, kwenye nini. Hivi sasa na uko ndani ya ndoa unatamani, najua una mtoto wa kiume. Je, unatamani mtoto wako wa pili awe mtoto gani?
Yoyote inshallah Mwenyezi Mungu atakanijalia.
Lakini pia ZAYLISSA unaonekana ni kipenzi kweli cha watoto, hasa watoto wa mumeo ambao umewakuta. Labda ni nini unakifanya? Unakuta yule mwanamke mpaka kuna siku ile ya harusi mpaka machozi yanamtoka. Labda unawafanyiaga nini?
Nothing. Yeah, just hivyo tu vitu vinakuja automatically, ukaa nao vizuri, ukaonyesha upendo. Mtoto wote anahitaji upendo.
Na pia nikikuangalia mavazi, umevaa mavazi ya kiulaya Ulaya, tunataji kiulaya Ulaya. Kiulaya la ukitoka mume agombi hivyo
Kwa nini? Hamna, mbona kwa kawaida?
au ni mambo ya kidhungu?
Hamna, kawaida.
Nataka pia kufahamu swali la mwisho, umeshaweza kuogelea?
Sijui, wala sitamani kujua.
Si nilikuwa naona unaogelea kwenye simu unapiga makelele kweli kweli.
Sijui kuogelea.
Na bado utamani.
So stare yangu, so kitu napenda. So stare yangu.
Stara yako ni nini zaidi?
Kulala.
Mimi inabidi nicheke kunini?
Kulala.
Na nyumbani unapenda kufanya nini unapokuwa nyumbani umetulia?
Kulala.
Kupika je?
Napika lakini mara nyingi napenda nikimaliza kazi za kazi nalala, lazima nilale. Muda wote.
Lakini sio kutoka toka.
So mtokaji mimi sana. Kitoka kama hivi kuna issue. Lakini hivi hivi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.